Mpango makamu wa rais, Mheshimiwa makamu wa rais alienda kumwakilisha rais kule Paris. Na akaenda kutangazia dunia ahadi za nchi katika kutekeleza lile jambo. Moja, ili dunia ione nini tunafanya na ije jifunze kutoka kwetu, lakini sisi pia humu ndani tufanye hayo mambo ili kuleta usawa wa kijinsia. Na utekelezaji huo lazima ufanyike vizuri ili wengine waje wajifunze. Utekelezaji huo umeshaanza, na njia mojawapo ni kuimarisha haya majukwaa ya kiuchumi ya wanawake. Dhima nzima ya hilo lengo la pili hilo, economic justice rights, haki za kiuchumi kwa ajili ya wanawake, ni kuwajengea uwezo kama nyenzo, kuwajengea uwezo wanawake kama nyenzo ya kupambana na ukatili wa kijinsia, ya kuleta usawa wa kijinsia. Kwa hiyo tunaye champion, tunaye kinara. Na nyie najua mama zangu hapa mtamuunga mkono ili tuweze kulitekeleza. Tayari tunazungumzia usawa wa kijinsia. Kuna mama zetu hapa ambao wamefanya kazi kubwa tangu uhuru, na hawa dada zangu ambao ndio
Wanakuja sasa.
wanakuja, wameshafika, ndio wanaendeleza jukwaa. Kwa hiyo tayari tunazungumzia hapo usawa wa kijinsia, au sio kijinsia, usawa wa kizazi kwa ajili ya kuleta usawa wa kijinsia, lakini lazima tuliendeleze katika jamii yetu kwa ujumla wake. Usawa wa kijinsia uwepo, lakini pia kwa kuangalia historia yetu tulikotoka, lakini pia na mambo yaliyopo sasa hivi, changamoto zilizopo, mambo ambayo dada yangu pale anayafikiria pengine ni tofauti sana na mama yangu. Baadhi ya mambo, kitu gani kizuri, kitu gani kina hivi, approach jinsi ya kudili na mambo, lakini tukizungumza kwa pamoja tunaweza tukasukuma ili gurudumu vizuri zaidi. Tuwe pamoja katika hili, tuhakikishe kwamba majukwaa haya ya kiuchumi yanafanya kazi vizuri, ili hiyo nia ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba hizo changamoto za kiuchumi, umaskini ambazo zinawakabili wanawake wa nchi zinaondokana, basi zisaidie kuleta ustawi na maendeleo ya nchi yetu. Wakati mwingine watu wanakuwa na wasiwasi. Sasa wanaume wanasema, sasa huyu mama akishakuwa na kipato sitaleta shida nyumbani, utakuwa italeta ujeuri. Hizo ni hisia potofu tu. Mtu kama ni jeuri ni jeuri tu. Awe nazo hela au hana, ni jeuri tu. Na huyu anaweza kuwa mwanaume ambao wanaume tunakuwa nao wakati kwamba wanawake wakiwezeshwa itakuwa shida. Ni woga tu usiokuwa na maana. Lazima tushirikiane wote ili kuhakikisha uchumi wa kina mama unakuwa. Na uchumi wa kina mama tunazungumzia uchumi wa kaya. Maana yake ustawi wa familia, maana yake maendeleo ya familia yote, ya kijamii, ya nini na nini. Mnajua tulikotoka. Tunapozungumzia sijui ustawi wa jamii, kuna mama amefanya kazi huko ustawi wa jamii muda mrefu, anajua tulikotoka, tuko wapi. Lazima tuwashirikishe. Kwa hiyo na nyie wenzangu tunaotoka wizarani, msije mkasema mkasubiri niwakumbushe. Hilo tumelipokea, tunaenda kulitekeleza.